Yes, asante sana na uchambuzi wetu asubuhi hapa. Tuanzie pale nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa ulinzi wa Israeli amemuhimiza Benjamin Netanyahu kujadili makubaliano ya kusitisha mapigano. Waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant amemtaka waziri mkuu Benjamin Netanyahu kufanya mazungumzo ya kusitisha mapigano pamoja na Hamas ili kuwarudisha nyumbani mateka ambao wamesalia kutoka Gaza. Katika taarifa ambayo imechapishwa kwenye mtandao wa X ambao ulijulikana kama Twitter zamani, Gallant amesema kwamba muda umeisha kwa watu waliotekwa na kuuawa bila hatia yoyote. Lazima mateka ambao bado wanashikiliwa na kundi la Hamas warudishwe nyumbani. Ombi lake linakuja baada ya miili 6 ya mateka kupatikana katika handaki la chini ya ardhi huko Rafah kusini mwa Gaza. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba muungano wa wafanyakazi wa Israeli wametangaza mgomo wa siku moja. Wanasema shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Israeli litafanya mgomo siku ya leo Jumatatu. Vyombo vya habari nchini humo Israeli vimesema kwamba mwenyekiti wa shirikisho la wafanyakazi katika nchi hiyo amepanga kukutana na familia za mateka majira ya saa 12 saa za Israeli kwenye makao makuu ya shirika lake huko Tel Aviv. Jukwaa la mateka pamoja na familia zilizotoweka awali lilikuwa linataka muungano wenye nguvu zaidi nchini humo kushiriki katika mgomo huo baada ya kutoa wito kwa umma kwa ujumla kujiunga na maandamano hayo makubwa. Histadrut ni moja ya vyama vya wafanyakazi vyenye nguvu zaidi nchini Israeli. Sasa inataka mgomo mkubwa ufanyike siku ya leo Jumatatu, huku kukiwa na wito kwa serikali kufikia makubaliano ya kuwarudisha mateka ambao bado wanashikiliwa na kundi la Hamas huko Gaza. Mkuu wa muungano huo amesema kuwa uwanja wa ndege wa Bene utafungwa majira ya saa 2 za asubuhi saa za Israeli. Mgomo wenyewe umepangwa kuanza majira ya saa 12 kwa saa za Israeli na utadumu kwa siku moja. Shirika la habari la taifa la Israeli la Kani limeripoti juu ya maelezo ambayo yametolewa kutoka katika taarifa za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kauli yake ambayo inasema kuwa kutelekezwa kwa mateka lazima kukomeshwe. Kule Poland tunaambiwa nchi hiyo imeadhimisha miaka 85 ya vita vikuu vya pili vya dunia. Karibu watu milioni 6 walikufa katika mzozo huo ambao ulisababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 50 kwa ujumla. Polandi imeadhimisha miaka 85 tangu kuzuka kwa vita kuu ya pili ya dunia wakati wa sherehe ya maadhimisho ya kila mwaka iliyofanyika alfajiri ya jana kukumbuka mashambulizi ya kwanza kabisa ya Nazi ya Ujerumani yaliyosababisha mgogoro huo hatari. Karibu watu milioni 6 walikufa katika mzozo huo ambao ulisababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 50 kwa ujumla, wakiwemo Wayahudi milioni 6 waliofariki katika mauaji hayo, nusu yao wakiwa ni raia wa Polandi. Sherehe za kumbukumbu siku ya jana Jumapili zilifanyika kitamaduni huko katika nchi hiyo kwenye pwani ya Baltic, Poland, ambapo meli ya kivita ya Nazi ya Ujerumani ilifyatua risasi kwenye ngome ya Poland miaka 85 iliyopita. Akizungumza huko West Press, waziri mkuu wa Poland Donald Tusk alisema kwamba somo katika vita vya pili vya dunia na vinafanana na vita katika nchi ya jirani ya Ukraini. Wakati hayo akiwa yanaendelea kule Poland, tunaambiwa kule Libya kwamba Arabian Gulf ya Libya imeanza tena uzalishaji wa mafuta ya ndani. Kuanza tena kwa uzalishaji wa kiwango cha chini ya uwezo kamili unalenga kusambaza umeme na mafuta kwa mahitaji ya ndani. Kampuni ya mafuta ya Arabic Gulf ya Libya imeanza tena uzalishaji hadi mapipa 1200 kwa siku kukidhi mahitaji ya ndani. Wahandisi wamesema siku ya jana baada ya mvutano kati ya makundi hayo na kupeleka kufungwa kwa vinu vingi vya uzalishaji mafuta nchini humo. Siku ya Jumamosi, kampuni ya mafuta ya Arabian Gulf, mwendeshaji wa vinu vya mafuta vya Salik Mesta Ovas nchini Libya, ilitoa maelekezo ya kuanza tena uzalishaji. Kuanza tena kwa uzalishaji huo ulio na kiwango cha chini ya uwezo kamili wa viwanda unalenga kusambaza umeme na mitambo ya mafuta kwa mahitaji ya ndani, wahandisi hao waliambia shirika la habari la Reuters. Walizungumza kwa masharti ya kutokutajwa majina kwa sababu hakuna mamlaka ya kuzungumza hadharani. Wanasema makundi hayo Mashariki ya Libya ambako uzalishaji wa mafuta upo juu. Wanakuambia walifunga uzalishaji mwezi Agosti baada ya makundi makubwa magharibi mwa Libya yalipomuondoa madarakani gavana wa zamani katika benki kuu ya Libya. Mpenzi mtazamaji, kule nchini Ukraini tunaambiwa kwamba nchi hiyo imefanya tena mashambulizi mengine ya drone kwa Russia. Wanasema kwamba maafisa wa Urusi wamesema Ukraini ilifanya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani drone mapema siku ya jana Jumapili, ikilenga maeneo kadhaa ya nchi hiyo ikiwamo mitambo ya umeme pamoja na mitambo ya kusafisha umeme katika mikoa ya Moscow pamoja na Tver. Wizara ya Ulinzi ya Russia imenukuliwa pamoja na shirika la habari la serikali la TASS imesema kwamba droni 158 zimeharibiwa na mifumo ya ulinzi wa anga nchini humo. Wizara hiyo pia imesema kwenye mtandao wake wa Telegram kwamba idadi kubwa zaidi ya droni 122 zilizotunguliwa katika mkoa wa Kursk ambayo inapakana na Ukraini. Hakuna uthibitisho huru katika ripoti hiyo. Pia hakuna maoni ya haraka kutoka Ukraini. Uvamizi huo unakuja siku chache tu baada ya miundombinu ya nishati ya Ukraini kulengwa na zaidi ya droni 200 za Russia pamoja na makombora katika moja ya mashambulizi makubwa kama hayo. Na tunaambiwa kwamba viongozi wa Afrika wameelekea China kutafuta ufadhili wa miundombinu. China imeongeza mahusiano yake pamoja na mataifa ya Afrika katika muongo mmoja uliopita na kuwapatia mikopo ya mabilioni ya pesa. Viongozi wa Afrika wanaelekea katika mji mkuu wa China wiki hii wakitafuta ufadhili kwa ajili ya miradi mikubwa ya miundombinu, wakati wakishuhudia ushindani mkubwa wa nguvu ya juu ya rasilimali pamoja na ushawishi katika bara hili. China imeongeza uhusiano wake pamoja na mataifa ya Afrika katika muongo mmoja uliopita na kuwapatia mikopo ya mabilioni ambapo imeisaidia kujenga miundombinu, lakini pia wakati mwingine ilizua utata kwa kuzitumbukiza nchi katika medani za madeni makubwa. Wanasema China imepeleka maelfu ya wafanyakazi katika bara la Afrika kujenga miradi yake mikubwa, wakati ikijimarisha kwa rasilimali kubwa za bara hili ikiwemo shaba, dhahabu, lithium pamoja na madini mengine adimu ya ardhini. Beijing imesema kwamba mkutano wa wiki hii kati ya China pamoja na Afrika utakuwa ni tukio kubwa zaidi la kidiplomasia tangu janga la COVID-19, huku viongozi wa Afrika Kusini, Nigeria, Kenya pamoja na mataifa mengine yakithibitishwa kuhudhuria kwa wajumbe kadhaa wanatarajiwa kuwepo nchini humo. China imeongeza uhusiano wake pamoja na mataifa ya Afrika katika muongo mmoja uliopita na kuwapatia mikopo ya mabilioni ambapo imeisaidia kujenga miundombinu, lakini pia wakati mwingine ilizua utata kwa kuzitumbukiza nchi katika medani za madeni makubwa. Wanasema China imepeleka maelfu ya wafanyakazi katika bara la Afrika kujenga miradi yake mikubwa, wakati ikijimarisha kwa rasilimali kubwa za bara hili ikiwemo shaba, dhahabu, lithium pamoja na madini mengine adimu ya ardhini. Beijing imesema kwamba mkutano wa wiki hii kati ya China pamoja na Afrika utakuwa ni tukio kubwa zaidi la kidiplomasia tangu janga la COVID-19, huku viongozi wa Afrika Kusini, Nigeria, Kenya pamoja na mataifa mengine yakithibitishwa kuhudhuria kwa wajumbe kadhaa wanatarajiwa kuwepo nchini humo.